Siku moja baada ya serikali kusema kuwa ipo katika mchakato wa kutoa tamko rasmi juu ya tozo za miamala ya simu za kibenki, wananchi jijini Dodoma wamekuwa na maoni tofauti juu ya adhma hiyo ya serikali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Wakizungumza na Taswira ya Habari mapema leo, wananchi hao wamesema.
Brown, natokea Nguhungu. Ya, kuhusiana na hizi kodi za serikali, kiukweli, kwa maoni yangu, inaweza kuwa kwa upande mwingine namuumiza mwananchi. Kwa sababu gani? Let's say mimi ni mtu wa kawaida ambaye nakuwa labda na save hela zangu, labda benki tufanye. Biashara yangu inaweza ikawa sio ya kila siku, lakini kuna hela zangu nakuwa nazitunza benki. Lakini pale ambapo tozo zinakuwa kipindi naweka hela inakatwa na natoa inakatwa, nafikiri kwangu inakuwa inaniumiza sana. Nafikiri.
Inatuumiza kwa kweli, maana kama labda nilisikia kwamba, lakini kwa mitandao mingine unapotoa hela au unapoingiza, yule mpokeaji anakuwa ni hela inakatwa nyingi sana, yani mpaka nafikia hatua unaona labda sijui nisitoe, labda nitume labda kwa njia ya kumpa mtu, lakini kwenye mitandao inatuumiza.
Haiko sawa kwa sababu kutokana na hali yenyewe ya maisha ya sasa hivi na makato yamekuwa makubwa sana kutokana na hizo tozo ambazo zinazotolewa. Pia kwa sisi watu wa hali ya chini, upande wetu tunaona kama yanatukandamiza sana wananchi kutokana na tozo kuwa kubwa.
Aidha, wananchi hao wametoa ushauri kwa serikali kuhusu tozo hizo.
Tunaomba tozo ipunguzwe, isiwe kubwa, inatuumiza wananchi. Si maskini tu, hata tajiri pia anaumizwa, kwa sababu tajiri atahofia kwamba hela anakatwa ni nyingi, nimeambia nijitengenezee handaki langu mwenyewe na kuhifadhi fedha. Kwa hiyo kila kitu kitarudi kama enzi za nyuma, itakuwa ni ngumu, hata kadi ya hata benki, makaunti yote watakosa mzunguko wa fedha.
Hizo tozo wazitoe kwa sababu zinaathiri watu. Mtu kama umetumiwa kiasi kadhaa, ukienda kutoa hela lazima ipungue. Kwa hiyo inamuathiri mtu, unakuta mahitaji yake hajatimia.
Hapo jana Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba aliwataka Watanzania kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho serikali ipo kwenye mchakato wa kutoa tamko rasmi juu ya tozo hizo mara baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali.
Tozo hii si kodi ya biashara wala si kodi inayotokana na faida ya biashara, bali chimbuko lake ni ushirikiano wa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kupata rasilimali tutekeleze majukumu hayo ambayo nimesema, ambayo kweli ni ya lazima. Serikali itaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali haya ambayo nimeshawaambia, ambayo tumeyapokea. Kwa kweli tutafanyia kazi ndani ya muda mfupi, kwa sababu ni hoja zenye mantiki na tutaendelea kukamilisha hili. Mimi kama waziri mwenye dhamana ya uchumi najua wazi kwamba kodi zina maumivu. Kama nilivyosema, tunaendelea kufanya review ili kuendelea kushusha haya masuala ya kodi.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.